Saa 1 saa ya Afrika Mashariki na hizi ni habari za Wamuzi Radio. Jina langu ni Emmanuel Omurunga. Maafisa wawili katika kituo cha polisi cha Ng'ia huko katika kaunti ya Siaya wameuawa katika ufyatuaji wa risasi. Kisa hicho kilitokea saa 12 asubuhi leo Jumapili.
And he shot the corporal before he escaped. So that's why he ran almost a kilometer to where he had been found. And that's the place where he was subdued by the officers who responded after the shootout. Currently, I said earlier that the body has been taken to Siaya Morgue, awaiting postmortem. The members of the public to be a bit calm over this incident, because as I said earlier, we are conducting investigation. So just be calm and wait for the outcome of investigation. We don't want people to go around with a lot of rumors around concerning the incident. So kindly give us time, and then we reveal what transpired, so that they manage to maybe to arrest him. So far, both the bodies have been taken to Siaya Morgue, awaiting postmortem. And
Na katibu wa baraza la mawaziri John Mbadi amelaani vikali baadhi ya upinzani kwa madai ya kupenyeza na kuleta kuteka nyara maandamano ya hivi majuzi yaliyoongozwa na Jenerali Z, kubadilisha yale yaliyoanza kama maandamano ya amani kuwa matukio ya fujo, uharibifu na vifo vya kutisha.
Some towns in Kenya was clearly not a Gen Z revolution, not a Gen Z agitation, but rather clear ethnic mobilization. And I think we need to be very candid, unless we want to lose our country. If we keep quiet, that is the same way the Rwandese kept quiet and their country almost burned. If you check, if you follow where the demonstrations were conducted, around Nairobi, for the first time, the only place where mammoth crowd was witnessed was along Thika Road. And we know why.
Na kwingineko, afisa mkuu wa trafiki alikuwa mmoja wa watu wawili waliofariki katika ajali mbaya ya barabarani siku ya Jumamosi jioni Juni 28 kwa barabara ya Narok Mai Mahiu. Ajali hiyo ilihusisha magari matatu, trela aina ya Scania, Toyota Prado TX na Toyota G Touring. Miili ya marehemu ilipelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya kaunti ya Narok. Tukisalia kwenye siasa bado, waziri wa zamani wa mambo ya ndani Matiang'i amewakemea Rais Ruto na Waziri Murkomen kwa kuomboleza na kusema foul baada ya maandamano ya Juni 25. Matiang'i amewashambulia kwa hasira na kusema kuwa wasijaribu kucheza mchezo wa kupinga, wakidai kuwa maandamano yalikuwa ya uhalifu.
They can do. They are capable. So we are encouraging them. We don't want to criticize them. We want to encourage them to stand up, rise up, crank together and get some work done. And then they carry the burden, sometimes the pleasurable burden of leadership with dignity and grace, and stand out for the country now. So mimi kwa maoni yangu, that's why you have noticed I'm not focusing so much on talking about siasa and stuff like that. I mean, which siasa are you talking about? 19 people dead. That's what the Kenya Human Rights Commission says. There's so many injured, businesses destroyed. If you look at the looting that was done around, I wonder, finally, let me say this, and I'm saying this with absolute sincerity. I've been moving around, talking to people. I go to meet people. Look here, I am in church here today, sitting with these leaders. The level of Bitterness and anger down below in the country is unprecedented. I have not seen that before. Now, to imagine that there's nothing wrong and carry on as if it's business as usual, honestly, you have to be a very strange person. We are asking our brothers and sisters, and then, as I said, this is a patriotic moment. This is a time for the country. And what is being called upon now, it's also a leadership moment.
Na huko Nyahururu, maandamano ya chuki dhidi ya Raila Odinga na Rais Ruto yamevunjika huko kuwa Gachagua anapinga uongozi wao. Gachagua amesema kuwa Raila Odinga ako kwenye serikali kwa kunufaisha tumbo yake tu na jamaa zake.
Unajua ile mtu anaitwa Kasongo, siku kama leo ya Sunday, wakati anajua tumekuja mikutano, kwa sababu anaenda live, sasa anaangalia ile maneno tunasema. So mimi nataka nikisema harambee, mseme wata mkubwa, kama anakunywa chai asikie ni kama anakunywa pombe. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Mwisho, iko mzee hapa ametukosea heshima. Mzee mwingine anaitwa Raila Odinga. Ati juzi alituambia ati Rigathi Gachagua alituonyesha njia ya kupitia. Siku ile William Ruto alikuwa analia, anamwaga kamasi, amekimbizwa na Uhuru Kenyatta, anatafuta mwanaume kamili ya kusimama na yeye. Mwanaume alisimama na yeye ni nani? Ni nani? Ni nani? 2022 Rigathi Gachagua alituonyesha njia, alituonyesha hakutuonyesha? 2027 Rigathi Gachagua atatuonyesha njia, atatuonyesha, atatuonyesha. Wacha nione watu watafuata Rigathi Gachagua. Tena wewe Mheshimiwa Raila Odinga, hata kama unatuona sisi ni wajinga sana, sisi si wajinga kiasi yenye unataka kutuweka wewe.
Na familia ya Kariuki ambaye alipigwa risasi na kuachwa karibu na kifo sasa imethibitisha kuwa amefariki ubongo na bili ya hospitali imepanda zaidi ya milioni 3.
Kariuki. And today we decided now to come out in the light because we all at around midnight. It was at around 12:47 midnight from the hospital itself. They needed to have a brief with us, and we have already received the brief. We have been told what is happening, and the reality of the things, what is happening is that Boniface Mwangi Kariuki is confirmed to be brain dead. So that's where and how far we are. The hospital bill now is quite higher. We are at 3 point something now. So we are praying and hoping now for the well wishers, because now when somebody has been confirmed brain dead, we know what it means. So the brainstem of Boniface Mwangi Kariuki is not working any longer. So for all the well-wishers, we as the family of Boniface Mwangi Kariuki, we cry upon you, because a lot of hopes and promises were being given to us, but none has come through. So on behalf of that, we were given a pay bill for the medical bill fund, whereby is 76 82 551 account, it's your name. And the name that it will reflect out of that pay bill, it's Boniface Mwangi Kariuki Medical Fund. So hapo ndipo.
Na michezoni, nyota wa zamani wa Manchester United na Juventus Paul Pogba amejiunga rasmi na klabu ya AS Monaco kwa mkataba wa miaka 2 akihitimisha kipindi kigumu cha zaidi ya mwaka mmoja nje ya uwanja. Kwa habari hizi na zinginezo, waweza kutupata katika mitandao ya kijamii X account, Instagram na TikTok. Tunakupenda ewe mpenzi msikilizaji, endelea kuwa nasi katika redio hii mashuhuri ya Wamuzi. Ungana na mwenzangu masaa ya baadaye akupashe mengi zaidi. Jina langu ni Emmanuel Omurunga.
Which station is this?
Wamuzi Radio.